Naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati. Kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta mkoa wa Manyara, lakini kipekee wilaya ya Babati shilingi bilioni 3 kwa ajili ya shule maalum za wasichana za mikoa. Sisi watu wa Babati tunajisikia fahari na kujiona ni watu wenye bahati kati ya wenzetu wilaya zingine 4 za mkoa wetu wa Manyara, sisi kufanikiwa kupata hizo fedha. Sasa huu mradi ni mkubwa sana, tofauti na miradi mingine kama ya SEQUIP, unakuwa unajenga sekondari shilingi karibu milioni 580 au milioni 600, au shule za msingi za Boost mkondo mmoja karibu shilingi milioni 348. Hiyo ni miradi ya kawaida, lakini mradi huu sisi kwetu tunauchukulia kama mradi wa kimkakati. Ni mradi mkubwa sana sana sana, na kwa kuzingatia ukweli huo, hata serikali imetuletea miongozo mahususi ya kuzingatia wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo mradi umeanza na unaendelea, na niko kwenye ukaguzi wa kawaida wa kila siku, na kwa sababu tuko kwenye kipindi cha mvua na tunataka kukimbizana na muda, tunajenga sasa hivi hapa usiku na mchana. Hatukeshi, lakini tunasogea mpaka angalau saa 4 usiku kwa ajili ya kuhakikisha tunafidia muda ambao labda kunakuwa na mvua, au hata kama hakuna mvua, lakini tunafidia muda ambao tulichelewa kuanza mradi. Huu mradi ulichelewa kuanza kwa sababu nyingi tu ambazo zinafahamika. Kwa hiyo la pili pekee tunataka tutoe hakikisho kwa wakazi wa Babati, lakini kipekee wananchi wenzetu wa mkoa mzima wa Manyara, kwa sababu sisi ndio tunawawakilisha. Shule hii ni ya mkoa, lakini sisi tuko mbele, wametutanguliza wao kwamba tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunakamilisha mradi kwa vigezo vilivyoletwa na kutolewa na serikali, ili lengo la Mheshimiwa Rais la kutoa shilingi bilioni 3 kwa mkoa wa Manyara ili watoto wasichana waweze kukaa sehemu moja na kusoma vizuri wakiwa kwenye miundombinu ya kisasa linatimia, na tutashinda hapa, tutakesha hapa, tutapangiana zamu watu wote kuhakikisha mradi huu tunaupa heshima inayostahili. Kwa wale tuliokuwa nao wakati wa kusafiri kuelekea kilele cha mbio za Mwenge, wakati tunatekeleza mradi mwingine mkubwa pale uwanja wa Tanzanite kwa Raha, nataka wafananishe mradi huu kama namna tulivyotekeleza mradi ule. Mradi ule na wenyewe tuliutekeleza kwa spidi, kwa usimamizi wa karibu, kwa ushirikiano wa wadau wote, na tulikamilisha kwa wakati, na kilele kilifanikiwa na tulikwenda vizuri. Kwa hiyo mradi huu pia naufananisha kabisa kabisa na namna tulivyosafiri na ule mradi, na tutakwenda hivyo hivyo. Tuombe heri, Mwenyezi Mungu atujalie nguvu, uhai na maarifa, lakini tutasafiri kwa mtindo ule na matamanio ya wananchi wa mkoa wa Manyara, kipekee wa Babati, viongozi wetu wa mkoa wa Manyara, tunaahidi kwamba tutayatimiza. Asante sana.